Wengi wao wanafanya biashara ya kuuza video zao kwenye mtandao. So asanteni sana kwa kunipatia nafasi na mmetaka niweze kuzungumzia mambo ambayo yanaendelea hapa nchini kutoka katika content creation, na tumeona kuwa kuna videos ama leaked videos za Sheryl Gabriela ambazo zinaendelea kusambaa kwa mwendo wa kasi kwenye mtandao, na hili si jambo la kushtua, sababu ni vile tu watu wengi hawajui hawa most of the TikTokers ambao wanaonekananga sana wakionyesha kuwa wako na pesa, wako na magari, wako na manyumba, wanaishi maisha mzuri, zile vitu ambazo wanafanya. A lot of content creators haswa wenye wako TikTok huwa wamejificha kwenye content creation. Ameshanunua gari, baada ya mwaka mmoja anaenda vacation Dubai. Hakuna content creation hapa Kenya ambayo itakulipa pesa ambayo unaweza hata jisimamia, leave alone Dubai, hata vacation Dunga Beach Kisumu huwezi ku afford. So hao wengi wao wako kwa hii biashara. So content creation wanaitumia tu kama shield, kwamba ukiona mtu fulani unasema ah, huyu huwa ana make content TikTok, huyu huwa anaingia live TikTok anagiftiwa, but hiyo ni ngao ambayo wanatumia kujificha, lakini wengi wao wanafanya biashara ya kuuza video zao kwenye mtandao. Mmeona kuwa Sheryl Gabriela juzi juzi tu alikuwa anaonyeshana nyumba kuwa ameweza kujenga nyumba. Wao anasema tu wako na they are just small girls with a big god, lakini huyo a big god in quotes ni some of the sponsors ambayo wamewaweka. Naona hao ndio wanawafanya kuwa wanaonyeshana haya maisha kuwa wana make pesa in content creation. Content creation Kenya hii haina pesa. It's about time now either the national government ama the county government ikuja na mikakati ya kuweza kunusuru ma content creators, especially hao content creators wanawake, sababu tukiendelea hivi tutazidi kuwapoteza. Hata wanaume pia, kunao wanaume wengi sana ambao wana create content, lakini hawa create content kuwa ati ni content creators, wamejificha ndani ya content creation, lakini simu zao zinapepetwa kama nonsense. So ni is about time kuwa the national government ama the Ministry of Youth Affairs iangalie masuala ya vijana, wakuja na njia ambayo vijana wataweza ku monetize content yao, sababu content saizi Kenya hailipi sana, inalipa kidogo tu unless you are more controversial. Kama mmeona Sheryl Gabriela after hii video yake imeleak, amesema kuwa watu wampatie business, waweze ku advertise businesses. So wengi wanafanya vitu kama hizo ndio pia waweze kujulikana zaidi na waweze pia kupata nafasi za kumarket biashara za watu wengine. So sasa wanafanya kuwa ati wametaka kufanya, ni hali ya maisha inawasukuma. Ile image ambayo wameportray outside kwa wako na pesa, hawa watu hawana pesa. Unaona, hawana pesa kabisa. Kuna watu wengine wamejiingiza hata kwa forex. Hiyo ni kujificha ndani ya hizi biashara, lakini kitu ambao wanafanya ni kujiuza. Wanajiuza sana, na haswa kwenye biashara ya sim 2. Wewe angalia hiyo video ya Sheryl Gabriela wenye wameona. Hata Mosiria mwenyewe ameona hizo video akashtuka. Akashangaa mambo gani ambayo inaendelea humu nchini. Na mzazi yoyote yule atasikia uchungu sana kuona mtoto wake huwa anamletea pesa, anamtumia upkeep money, lakini hajui pesa inatoka wapi. Mzazi anapoona mali pesa ambayo unamtumia mali inatoka, anashikwa na huzuni sana. So ni jambo la kusikitisha kabisa. So content creators, mimi nitakupatia advice moja nikimalizia. Mjifunze kuishi kulingana na zile standard ama ile maisha ambayo mnaweza kujimudu nayo. Sababu utafaidika na nini? Unajulikana sana, uko na pesa, yet hauna pesa. Then at the end of the day video zako zina leak, ukifanya vitu ambazo kwa jamii ni vitu za kustajabisha sana, vitu za aibu, ili wewe upate pesa. Sheryl Gabriela najua hakufanya hizi vitu sababu anataka kufanya hizi vitu kama hizi. Nasikia kuna tetesi kuwa alikuwa na date somebody's husband na akamtumia hizo videos. Na hawa watu wengi wanadate wanaume wa watu ama wanadate ma sponsors ili waweze ku maintain ile maisha fake ambayo wameweka pale online. Hakuna mtu atakupatia pesa ya bure Kenya hii. You have to work for your money. So content creators, mwache hiyo upuzi mingi ambayo mnafanya kuonyeshana kuwa mko na pesa na hamna pesa. Hata heri uishi kwa nyumba ya karatasi, nyumba ya mabati, lakini unapata haki yako per day na utakuwa na heshima yako forever.
Sasa mtu kama Sheryl Gabriela siku moja afike aolewe, mwanamume gani ambaye ako na akili anaweza oa mwanamke kama huyo? Unless mtu hana akili ndiye anaweza kumuoa. Sawa sawa. So nikimalizia, content creators haswa TikTokers, mwache hii upuzi ya kuweza kurekodi video zenu ili muweze kuziuza ama mtumie watu ambao wana facilitate maisha yenu kwa mitandao ili muonekane mna pesa, na ile hali hamna hata ndururu. Nyinyi ni bure, nyinyi ni mikebe, nyinyi ni mangamia, nyinyi ni makobe, nyinyi ni makondoo. You have nothing. So stop pretending that you have money yet you have nothing. Hauna lolote. Shenzi sana, tumbafu nyinyi.
Watu wanafanya kazi hapa, kina Mwensa wanafanya kazi, wana defend rais kwa TV. Ukiangalia Leon ana defend rais kwa TV sana, mpaka anatukanwa, personality ya mtu inawekwa, anatukanwa. Sali anafanya kazi, Akula anafanya, El Chula anafanya kazi, Barista anafanya kazi, Kenyan Equator anafanya kazi. Wewe umekaa hapo na unataka kurule watu ambaye ni vijana. And let me tell you something. Hii mambo ambayo unatishatisha kula, wachana nayo my friend. Nitaangaliana na wewe macho kwa macho. I will look at you na tutasikizana na tutamalizana. Na kama ni kunifanya kitu ambacho unanifanya, utanifanya. Kwa sababu huwezi kuwa unanitishia ati oh, unajua DCI sijui nini, kwa sababu nimekuambia ufanyii rais kazi. And uko na mpango chafu kwa rais. I'm not afraid to tell you. Uko na mpango chafu. Unataka kuambia rais ati unampenda, lakini hapa kando ati unakuja ati hiyo ni defamation. Hakuna defamation, you must work. You will reap what you sow. Huwezi kuja kutuambia ati wewe ati unakaa alafu sisi tunafanya kazi hapa, sisi ndio. Mimi juzi karibu nidungwe kisu hapa, natetea rais kwa ground. Mimi niliekoliwa juzi hapa, natetea rais, lakini nilifanya hao watu wote wakakuja wakajua rais ni rais na ni tuta, na natumia akili yote kujaribu kutengeneza mambo, lakini wewe unakaa pale ati oh, unajua wewe enda uapologize. I cannot apologize. Mimi nakwambia wewe, I sit apologize. Na wewe kama unaniua uniue, kama unafanya kitu ambacho unataka kufanya ufanye, but you must work for the president ndio uweze kutu control pale UDA, na kama si hivyo hakuna. Tunajua kuna ni legitimate youth leader anaitwa Cedric Otieno. Huyo ndio mtu ambaye tunajua kama youth leader. Wewe umejiimpose pale kama youth leader na wewe si youth leader ya UDA. Unasema oh, sijui mimi niko secretariat, mimi naweza kukufanyia hii. Oh, mimi nitakutoa kwa presidential campaign team. Oh, mimi sijui nitatoa wewe kwa nini? Sijui mimi nitatoa wewe. Bwana, wacha threats mingi. Wacha hizi mahasira ndogo ndogo na threats mingi. Mimi nimekuwa nikifanyia rais bila cheo yoyote na sitaki cheo yoyote na sitaki pesa ya mtu. Na wewe ukikuja pale UDA tukileta kitu, tukileta proposal yoyote inafaa kwa inapita. Sisi hatutabembeleza wewe. Ati oh, unajua unda DCI. Bwana, mimi nimeshikwa mpaka nimechoka na kushikwa. Kwa hivyo hiyo pumbavu yako ya kutisha watu na DCI na kutisha watu na sijui nini na kutisha watu na court na kutisha watu na nini, please stop it. Watu ambao una target ni watu ambao wana support rais. Kwani nia yako ni gani? Nia yako ni gani wewe Ngunjiri? Nia yako ni gani? Una target wale watu ambayo wako vocal kwa ground ambao wana support rais. What's your plan? So 2027 tutaenda, lakini nataka kuomba Cedric ambaye ndio youth leader ya UDA, tafadhali intervene hapa. Huu mtu mkora anatuharibia jina, hakuna kazi anafanya, and I only have problem with one person. Ananiandikia ma messages mingi ati yeye, unajua wewe unadhalilisha cha. Hatudhalilishi chama, tunasema mtu ambaye hafanyi kazi kwa chama atolewe. Hakuna kitu ambayo unafanyia youth pale. Sasa hii nilikuja na kitu ambayo inaitwa the Gen Z and Police Reconciliation Gala. Ameipiga teke, ameifungia mlango pale, hataki ingie. I wanted to reconcile the youth and the police. Amepiga teke pale, hakuna kitu anataka ifanyike. Ati yeye ati mpaka umpigie magoti, mpaka umuombe, oh, mimi Ngunjiri nataka hivi na hivi. Hakuna kitu kama hiyo. And I want to tell you, tulikuwa na meeting na meeting yetu tulisikizana.
Wacha kunitisha mimi, hauwezi nitisha. Wacha kunitisha mimi. Tulisikizana kwa meeting kitu ambayo unafanya. Mimi hizi ma threats mingi wachana nayo. Thank you so much.